Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kipindi chako pendwa cha Chai na Maisha. Kwa siku hii ya leo tutajadili ni kitu gani cha kwanza ukipata pesa huwa unakifanya. Yaani utuambie sasa wewe mtazamaji wa Gift Online TV, ukipata tu pesa ni kitu gani cha kwanza ambacho unakifanya? Vitu ni vingi ambavyo unaweza kuvifanya, lakini kwa leo tunatamani utuambie kwenye comment hapo, tuambie ni kitu gani cha kwanza huwa unakifanya pale unapopata pesa yako. Sasa tutajadili hapa kwenye kipindi cha Chai na Maisha. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Gift Online TV. Mambo vipi?
Mambo ni poa.
Okay, tunazungumza ni kitu gani cha kwanza ambacho ukipata pesa huwa unakifanya. Tukianza na wewe ili mtazamaji na yeye aweze kuandika comment ya kwake pale, ni kitu gani cha kwanza ambacho huwa unafanya ukipata pesa?
Sawa, nikipata pesa huwa kitu cha kwanza ambacho huwa nakifanya,
Ndio.
huwa jambo la kwanza huwa nalipa madeni kwanza.
Okay.
Kama nilikuwa nimeenda kwa mangi, nimeenda kwa nani, lazima nihakikishe kwanza na nafanya jambo hilo la kuweza kulipa madeni.
Una clear kwanza. Okay. Okay.
Wewe mwenyewe unashuhudia nikiwa nimekuazima 10,000, 20,000, 30, 40, 50, huwa nikipokea hela lazima nikupatie hela yako, yes.
Okay. Lazima ulipe. Kwa hiyo hilo ndo jambo lako la kwanza.
Jambo la kwanza ambalo natakiwa lifanya. Lakini la pili huwa napenda kutenga akiba.
Okay. Ndio. Okay, unaweka akiba haiozi.
Naeka akiba, akiba haiozi siku zote kwa sababu huwezi ukajua ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea mbeleni.
Okay.
Kwa lazima uweke akiba kidogo, uhakikishe hata ukiendaenda mpaka tarehe 20, 25, uwe una akiba.
Okay. Ndio. Okay. Una kitu fulani cha kukusogeza.
Cha kukusogeza siku kadhaa kwa sababu huwezi niambia ukipata hela basi ulipe madeni yote iishe, mwezi mzima utateseka.
Iishe, okay.
Kwa hiyo lazima uweke akiba ili ujue kwamba utapika, utafanyaje, nauli.
Okay.
Kwa hiyo hiyo inakuwa pia ni jambo ambalo ni la kupasa pia kufanya.
Okay. Okay.
Lingine lazima uwekeze.
Okay, kuwekeza unamaanisha nini?
Jambo la kuwekeza hapo,
Mhm.
kuwekeza kwenye kitu. Yaani kama una biashara,
Okay. Ndio.
unajazia pale. Kama kuna vitu ambavyo vipo, unaona vimepungua kidogo, unatumia pesa yako kidogo kuweza kujazia pale.
Okay. Kujazia, okay. Kwa hiyo ni kulipa madeni, kuweka akiba na kuwekeza.
Jambo lingine ukishaeka akiba lakini pia unatakiwa wewe ni mtu wa kuweza kujitoa katika jamii.
Okay.
Unaweza ukaenda kuwasaidia watoto yatima, baadhi ya watu ukaenda kuwasaidia wenye ulemavu.
Okay. Okay.
Hiyo pia inaweza kujengea pia watu wakawa katika mfumo ambao ni mzuri na wakaweza kuishi katika amani.
Okay.
Lakini jambo kubwa pia na la mwisho, kumtolea Mungu zaka.
Okay. Sawa.
Jambo moja kubwa sana hilo ambalo halitakiwi lishindwe.
Kwa hiyo hiyo ya kwenda kujitoa katika jamii huwa unajitoa mara ngapi kwa mwaka au ni kila pale unapopata tu pesa unajitoa ama inakaaje hiyo?
Pale napopata inategemea na mwezi, kwa sababu unaweza kukuta mwezi una mambo mengi mengi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo huwa natenga muda. Unajua ukiwa na mambo mengi unashindwa kutenga hela ambayo ni nzuri ukaenda nayo mahali, inakuwa ni utofauti.
Yeah. Okay.
Ni ile mwezi ambao unakuta huna mambo mengi.
Okay.
Inaweza ikatokea hata miwili pia mfululizo ukaenda, ukaangalia balance imekaaje, imekaa vizuri, hamna mambo mengi.
Okay.
Kwa hiyo ukaamua tu kuchukua baadhi ya vitu, ukaenda pia na fedha, basi ukaenda kule na mambo yakaenda kuwa mazuri.
Mm. Okay, sawa. Kwa hiyo lakini umezungumza yote hayo, umefika mwisho au bado unaendelea?
Kwa nini? Hebu niulize kwanza.
Sema kwanza, sema kwanza, ile linatokea liwe mwishoni. Umefika mwisho au bado unaendelea?
Sijafika mwishoni, ila huenda nikakumbuka jambo nikaendelea.
Okay. Kwa hiyo kwa hapo yamesahaulika.
Kwa hapo, hebu uliza kwanza swali, maana kama kuna kitu hivyo nataka
Hamna kitu, unataka na mimi nielezee ya kwangu. Ndio maana nataka wewe umalize kwanza, ukishamaliza alafu mimi niendelee.
Sawa, sasa endelea alafu na mimi nitakuja kumalizia ambalo nitalikumbuka.
Yeah. Ah, okay, kwa hiyo hukumbuki.
Sasa sikumbuki, wewe malizia kwanza, unaonekana una jambo.
Yeah. Sina jambo, nimesema na mimi nataka niongee ya kwangu. Kwani si ushaongea ya kwako?
Una jambo.
Nataka mimi niongee ya kwangu.
Kuna jambo, kuna jambo.
Kwa hutaki.
Hebu lizungumze kwanza.
Okay. Umezungumza mengi, nimekariri yani kama sijasahau kabisa. La kwanza ni kulipa madeni. La pili ni akiba. La tatu ni kuwekeza. La nne ni kusaidia jamii. La tano ni kutoa sadaka, si ndio?
Ndio.
Lakini sijazungumzia, uliniambia umeoa, uliniambia una mchumba, sijazungumzia kumtunza yule mwanamke au unataka usaidiwe?
Sasa yale ni majukumu ambayo ni ya nyumbani, ambayo pesa ambayo ipo, ambayo
Kwa hiyo kama haipo hutamtunza, unategemea aishije?
kumbe ndo Nilikuwa sijakuelewa, kumbe ndio hilo jambo maana.
Hapana, yani lazima ratiba yako iwe, yani lazima jambo lake liwepo.
Katika matumizi katika matumizi ambayo umeweza kutenga, lazima mtu utenge pia matumizi ambayo ndo hayo nilisema kuna nauli, kuna nini.
Okay. Okay. Ukutaja lakini hilo ukulitaja.
Hilo sikulitaja lakini ni
Ya ulisema chakula, nauli, ila yeye hujamtaja.
miongoni mwa hilo. Kwa hiyo
Ah, okay. Kuna fungu lake.
lazima atengee fungu kama ataenda kusuka, kama atapiga pamba.
Ah, okay.
Lakini sio kila mwezi labda nguo nguo nguo, hapana.
Okay. Kwa hiyo mwezi huu anaweza akavaa, mwezi ujao akanunua.
Sio kila mwezi. Akanunua anachotaka.
Ah, okay.
Kuna ile unaweza ukamchukua ukaenda kumnunulia nguo akasuka hivyo, lakini kuna siku nyingine unampa hela afanye yeye kile ambacho anapenda.
Ah, okay. Kwa hiyo lakini ipo kwenye ratiba.
Yeah. Ipo kwenye ratiba pia.
Ah, vipi kwenye kumpelekea kitu? Ushawahi kumpelekea kitu?
Vingi sana.
Nipe mfano, maana kuna vijana wanaokutazama wanaona aibu kufanya kitu kwa ajili ya wapenzi wao, wanaogopa kwenda dukani kununua kitu kwa ajili ya mpenzi wake ama mke wake.
Hamna viko yani viko vingi.
Hebu tupe mfano, tupe tu miwili. Viwili tuachana na vingi, nipe tu viwili.
Nimeshai kumpelekea nguo, nimeshai kumpelekea perfume na vingine vingi.
Okay.
Umesema viwili tu, vinatosha basi.
Ah, ni nguo na perfume. Unaonekana unapenda sana avae. Maana sentensi zako nyingi ni nguo, aende kununua nguo, avae nguo.
Mtoto wa kike lazima tupie, ila si wanaume tunachukuliaga tu kawaida.
Ah, okay. Kwa hiyo hata usipovaa fresh ila yeye avae.
Akitupia king'aa, so unyama. Tofauti na sisi.
Ah, okay.
Kuna
Ah, kwa nini tofauti na wewe?
wanaume wanakuambia usikae kae kinanili sana.
Lakini you have to be smart.
Unatakiwa hivyo, sijakataa.
Mhm.
Lakini unatakiwa uwe smart, lakini mwanamke anapaswa pia kuwa smart zaidi. Unaweza ukashangaa unapita barabara, huyu anavaa vizuri, lakini mke wake, mpenzi wake yani yuko ovyo. Maneno gani?
Sasa kwani mwanamke hawezi kuambiwa hivyo?
Nikwambie kitu, katika jambo ambalo lipo sana mtaani, mwanaume ukivaa kawaida ni jambo ambalo liko tu halina ukakasi.
Okay.
Ila mwanamke akivaa tofauti, ase ni changamoto sana.
Lina ukaka. Yaani katika maswala ya mavazi halina mwanaume, halina mwanamke.
Halina mwanaume, halina mwanamke, lakini kuna tofauti.
Kwa sababu gani? Sikiliza nikwambie, wewe grupu lako, ngoja, mi ni mwanamke naelewa vikosi vinavyokaa.
Nielewe kwanza. Nisikilize kwanza ndugu yangu.
Wewe mwanaume, wanaume wenzako hawawezi kuzungumza kama wanawake wanavyozungumza, si ndio?
Ndio.
Wewe unaweza ukakutana na mtu mkaongelea tu mambo yenu nyewe kama wanaume, lakini mwanamke anaongelea mpaka ndugu zako ambao wewe mwenyewe hujawahi kuonana nao, lakini watazungumzia.
Sasa.
Mfano, mimi niko smart, alafu let's say tunatoka, nimevaa smart, wewe umevaa vitu vya yani hujavaa, yani havina ile, haviingiliani na mimi nilivyovivaa hata robo. Unajua maneno yanayosemwa?
Sasa ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie.
Tena mbaya zaidi ni ndugu wa mwanaume wanakwambia ameshakaliwa, mwanamke amemkalia kila kitu.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Lakini nimesema kuna utofauti wa kuvaa.
Ndio maana nakwambia kwenye no kwenye yani kwenye usmart.
Sijakataa, ndio kila mtu anatakiwa awe smart, lakini kuna utofauti kati ya mwanaume na mwanamke kwenye smart.
Ehe. Unajua maneno ya mwanamke anayosemwa kuhusu mwanaume wake?
Sasa sijajua hapo kwamba itazungumzwaje, lakini hata kwenye jamii wewe unashuhudia kwamba jambo likoje.
Ngoja sasa nikwambie mimi kama mwanamke, si ndio?
Niambie.
Mwanamme ama mwanamke, hata ukitembea barabarani, wewe mwanaume umevaa smart, hata ndugu zako wanakuwa proud na wewe kutokana na mwanamke aliyekuvalisha, ama pia umevaa mwenyewe. Lakini huko hauko smart, alafu mimi niko smart mwanamke wako. Hayo maneno kwanza tunaanzia kwa ndugu zako. Kashalogwa, yani maneno ni mengi mno. Kwa hiyo kwenye swala la kuwa smart hilo liko pande zote.
Sijakataa liko kote, lakini ni hujajaribu kunielewa.
Hakuna 100%. Hakuna, hapana, siwezi kukuelewa.
Hujajaribu kunielewa.
Siwezi kukuelewa. Hakuna 100% kwenye usmart. Wote ni 100. Yaani hakuna wewe 100.
Sawa, wote ni 100 ni sawa, lakini hebu
Yeah. Ushasema wote ni 100.
angalia, ndio wote ni 100.
Tuachane nayo, tuachane nayo.
Sijakataa.
Ushasema wote 100, tuachane nayo.
Angalia haya, angalia katika jamii
Wanawake ndo wanasemwa kuliko wanaume.
na ambao wanavaa vizuri katika jamii ni wakina nani?
Wote. Ndo hao sasa huwezi kuvaa vizuri bila mwanaume wako.
Hapana.
Haileti hata tukitoka. Let's say nimetoka mimi na wewe. Mimi niko smart, wewe uko ndo maana watu wengine unakuta mtu mmetoka nyumbani vizuri, mnafika huko mlikoenda, ngumi zinaruka. Kwa nini? Wewe umevaa smart. Tena mtu mwingine anaweza kusema wewe ni mfanya au dereva wake. Lakini ukitoka smart na
Sawa bana, lakini mbona madereva wengine wanavaa vizuri pia?
mimi nikatoka smart, yule inakuwa hata ugomvi hauwezi kutokea. Hata mwanaume mwingine hawezi kunisemesha.
Wanaendana.
Unajua kuna mwanaume anaweza huyu atakuwa dereva au hata mdogo wake tu.
Lakini hana lolote.
Unasikia hana lolote.
Kwa hiyo wewe uko smart na mimi niko smart.
Mm.
Ile inaleta ulinzi, inaleta uthamani pia, kuthaminiwa wote wawili.
Mm. Mm, sawa, nimekubaliana na wewe mia mia.
Lazima ukubali.
Sawa bana, hebu niambie sasa wewe ndugu yangu ukipata pesa, jambo gani la kwanza kuanza kulifanya?
Okay, nikipata pesa cha kwanza, tunajua tunafundishwa makanisani kutoa fungu la 10.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikipata pesa cha kwanza, natenga fungu la 10.
Mm. Ndio. Mhm.
Hilo ndo jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima nijipongeze.
Mhm. Mm. Mm. Ah, lazima uburudishe mwili, ehe.
Ya, lazima nijipongeze. Ile hela yani let's say tuzungumzie masuala ya mshahara.
Ndio. Mm. Mhm.
Umefanya kazi mwezi mzima kwa jasho, kwa damu, kwa nini, kwa yani mambo mengi yamepita hapo katikati.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo cha kwanza ni kutoa sadaka fungu la 10.
Mm. Mm.
Cha pili ni kujipongeza mimi kama mimi kwa yale ambayo heka heka ambazo zilikuwepo hapo katikati.
Ndio. Mhm. Ndio.
Lakini cha tatu ni wazazi wangu.
Mm.
Maana mpaka hapa nilipofika, nguvu ya wazazi pia imehusika.
Mm. Ndio. Mhm.
Baba na mama unampa chochote kitu.
Ndio.
Baada ya hapo, mahitaji mengine yanaendelea.
Mm.
Lakini hivyo ndo vya msingi.
Mahitaji mengine na.
Hata hayo mahitaji mengine yasipoendelea, lakini hivyo ndo vya msingi ambavyo lazima vifanyike. Yaani hayo mengine yote hata nisipofanya, hayo mengineo.
Mm. Ndio.
Lakini hayo matatu lazima yafanyike.
Sawa, nimefurahi pia kufahamu hilo.
Kwa hiyo jitahidi.
Mm. Kwenye nini sasa?
Utenge, yani jitahidi.
Eh?
Mtoto wa kiume, unajua mtoto wa kiume ni provider.
Mhm.
Lazima uprovide.
Mm. Lakini mtoto wa kiume lazima ajipige, ndio maana wanaume wengi hawapati muda wa kujipongeza.
No, mnaweza mkaamua mkatoka, kama unaona huwezi kujipongeza peke yako, mnatoka wawili.
Hawapati muda Mm. Sasa huo muda wa kujipongeza utaupata wapi?
Muda kivipi?
Sasa ndo unakuta uko zako mwenyewe. Eh.
Unajipongeza. Kujipongeza kupo kwa aina nyingi.
Hebu nipe mifano kujipongeza kwa sababu kama sijaelewa elewa kwenye kujipongeza hapa.
Okay, kujipongeza, let's say mimi napenda mziki.
Mm. Ndio?
Miziki ya aina yote, si ndio?
Mm. Ndio.
Naweza nikaenda tu mahali, wanapiga mziki, wanapiga live band, nikakaa hapo, nika enjoy.
Mm. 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 Kwani hauna redio nyumbani? Si redio ipo, simu zipo.
Yaani lazima ufanye kitu cha tofauti, si ndio?
Mm. Ndio.
Kila siku hata hapa, kuna muda nakaa nasikiliza mziki.
Mhm. Mm.
Lakini hapo sijipongezi, pengine nasogeza tu muda siku ziende, ama nimemiss kusikiliza mziki nikaplay nikasikiliza.
Mm.
Kujipongeza, unaenda mahali, let's say hata kama hauko na watu, alone, unaenda mahali unakaa, unakula, unakunywa, una refresh mind, unaangalia mazingira, yani unaenda sehemu ambayo ni ya tofauti.
Ndio. Mm.
Kila siku nimezoea kusikiliza mziki hapa kazini, nimezoea kusikiliza mziki nyumbani.
Ndio. Mm.
No, kujipongeza unafanya kile kitu cha tofauti na siku zingine ambazo unafanya.
Ah.
Let's say mwezi huu utafanya kitu fulani, mwezi ujao hutofanya kile. Hiyo ndo kujipongeza.
Sawa.
Unajitoa out mwenyewe, unaenda mahali, una refresh mind, unaangalia mazingira, hivyo. Hivyo ndo kujipongeza.
Sawa na mimi sasa itabidi nianze kujipongeza.
Okay. Ya, kujipongeza yafaa sana.
Sasa kujipongeza kwa kwanza nitaomba niwe na wewe na director pale.
Gharama juu yako lakini.
Sasa si ndo mimi najipongeza. Naanza kujipongeza.
Okay.
Mm.
Itakuwa lini? Niangalie ratiba.
Mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi, okay.
Eh.
Tutakukumbusha.
Sawa.
Ahadi ni nini?
Acha cha kwa hiyo nimejichanganya.
Ahadi ni nini?
Ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa.
Ahadi ni deni. Tutakulipisha.
Mm.
Yaani sio tu ulipe, sio kwa kupenda, tutakulipisha.
Mm. Mm. Kwa hiyo nitakuwa serious, nitasimamiwa na kamati.
Utakuwa yani hilo swala, maana umezungumza mbele ya hadhara.
Mm.
Sio siri, sio ya watu watatu.
Mm. Ndio.
Ni watu wote wa Gift Online TV wamesikia.
Mm. Mm. Hamna shida, hakuna tatizo.
Usiahidi kitu ukiwa na furaha sana, usiahidi kitu ukiwa na nini na huzuni sana, kitakukuta kitu.
Ahadi ni deni. Hakiwezi kikanikuta kitu kwa sababu nimeshawaambia.
Utafanya.
Ni nyie tu kulifuatilia.
Kwa hiyo nitafute location ama ni okay,
Maana naweza nikasahau. Tafuta location kabisa. Usafiri upo najua.
kwa hiyo ni swala tu la location.
Location.
Okay. Tukitoka tu, tukipita dakika 10, location unayo.
Mm. Sawa, hamna shida.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumezungumza ni kitu gani ambacho unafanya cha kwanza ukipata pesa.
Sisi tumezungumza ya kwetu, lakini pia wewe una ya kwako. Lakini kikubwa kumbuka kumshukuru Mungu. Hilo ndo jambo la msingi sana, maana yeye amekupatia uzima, afya, lakini pia amekupatia nguvu ya kuweza, akili ya kufikiria jinsi ya kupata hiyo pesa. Kwa hiyo cha kwanza kumbuka kumshukuru Mungu. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo wewe unapaswa kulifanya, liwe la kwanza, mengine yote yatafuata. Kwa hiyo hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kupata taarifa kamili kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Unapata taarifa sahihi kwa wakati ulio kamili. Baki salama.